Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii vile vile kukushukuru na kushukuru, na mimi nataka nitumie takwimu chache. Miaka 4 iliyopita biashara yote ya input kwenye nchi, kwa maana mbegu, viuatilifu na mbolea, ulikuwa ukiijumlisha ilikuwa haizidi dola milioni 320. Mwaka huu imefika jumla ya dola milioni 712, zaidi ya mara mbili. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ina tafsiri na kuonyesha kwamba ukuaji wa shughuli hizo na watu wanavyoadopti teknolojia na matumizi ya zana za kisasa katika ukuaji. Na hapa nimechukua input tatu tu: mbegu, mbolea na viuatilifu. Maana yake ni kwamba elimu inayotolewa kwa wakulima imeongezeka. Mheshimiwa Rais, hapa ndani hukupata fursa. Mwaka jana uliweka jiwe la msingi kiwanda cha kuassembly matrekta, ujenzi unaendelea mpaka sasa hivi. Lakini vile vile mwaka huu tunayo kampuni inaitwa Roko, sijui kama wako hapa. Mheshimiwa Rais, hawa mabwana wamekuja kuweka kiwanda kidogo ndani hapa cha kuassemble drones za kilimo, kwa sababu huwa tuna import. Walipokuja wizarani tukawaambia kwa nini msiweke kiwanda hapa ndani, sisi tutakuwa wateja badala ya kuimport kutoka nje, assembly plant ifanyike ndani ya nchi. Wako hapa ndani, tumewapa eneo tayari, tumeshawakabidhi na wameanza. Na kwa kujitolea kwa trial wameipa serikali drones 5 ili tuweze kuzitumia majaribio katika mashamba yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.